Lakini pia katika taifa letu la Tanzania wiki hii tumeona Yanga akiichapa na Singida Black Star na kushinda goli moja. Mechi ilikuwa ina ngumu sana, mechi yenye mbinu za kushambuliana, mbinu za ukabaji. Pia tumeona mechi ya wanyama wekundu wa Msimbazi dakika za jioni sana wameweza kufunga goli baada ya kocha kuweza kufanya sabu ambazo zimemletea manufaa na kuweza kupata
Dakika za jioni sana. Hivi Faraja Damas, ukiambia ufunge goli la dakika za mapema ama la dakika za jioni, lipi ambalo ni goli ambalo limekuwa likiwavunja watu wengi moyo?
goli ambalo limekuwa likiwavunja watu moyo ni goli la mwishoni, kwa sababu tukiangalia mechi ya dabi ambayo iliisha, ambayo imepita siku sio nyingi, Simba waliweza kumaintain mchezo kuanzia kipindi cha kwanza, lakini dakika za jioni ndipo waliweza kutungunyuliwa na Kijili, Mwamba Kijili akaweza kuwatungunyua. Lakini tunaona kwamba walicheza vizuri. Tunaona mechi ya jana ilikuwa ni mechi kali sana. Mashujaa imekuwa ni timu ambayo ina ushindani mkubwa, iliweza kutoa draw na Singida Black Stars, na pia sasa hivi tunaona jana kidogo ilikuwa ni manusura kuweza kutoa draw na Simba. Lakini tunaona kwamba Simba wamepata advantage kwa sababu wao wamefungwa mchezo mmoja, wamedraw mchezo mmoja, na Singida Black Star wamefungwa mchezo mmoja, wamedraw mchezo mmoja.
Kwa upande wa hii wiki, sema kweli kwangu mimi ni mbaya kutokana na vile kufungwa 4-0 ni aibu. Yaani nasema afadhali hata wangefunga na wenyewe hata bao moja tungeona ubabe wao sehemu ilipo. Yaani hakuna hata bao wala yani goal, yani tuseme kwamba shoot on target hakuna hata moja. Kwa hiyo ni aibu kwetu pia na pia ni aibu kwa washabiki wote wa Real Madrid, lakini sio kwamba mkishindwa mechi moja ndio mmeshashindwa mechi zingine zote, bali watakuja tena kurudiana. Kwa hiyo kirudiana, tuna matumaini tunaweza tukashinda.
Na matumaini ya kushinda.
Tuna matumaini. Na pia kwa upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara tunatazama kwamba sasa hivi hizi timu ambazo zilitoka katika madaraja ya chini zikapanda katika ligi kuu zimekuwa zikionyesha ubora zaidi. Tukitazama timu ya Mashujaa, yani kwa kiwango chake na sehemu ilipo au nafasi yake, ilikuwa sio virahisi timu ya Simba Sports Club kuweza kuifunga gol moja tu, bali watu wengi walitarajia kwamba hii mechi timu ya Simba Sports Club inaweza kufunga hata mabao matatu, manne, matano, lakini kutokana na vile timu wanasema siku zote timu ndogo zikicheza timu kubwa mechi hii inakuwa ni ngumu, kutokana na vile na wenyewe pia wanakuwa wanatamani waweze kushinda ili na wenyewe waweze kuandika rekodi kwamba waliwahi kushinda hii mechi. Kwa hiyo kwa upande wa ligi kuu sasa hivi imepamba moto, hakuna timu kubwa wala timu ndogo, zote timu zinacheza katika ubora wake.
Angalia katika klabu ya Simba ya katika mchezo ambao aliweza kucheza na Mashujaa. Kwani tukiangalia Mashujaa katika timu ndogo siku zote ambazo zinapanda daraja nacheza na timu kubwa zinatamani ziifunge ili ziweze kufanya ziweze kuweka historia. Sasa tukiangalia katika klabu ya Mashujaa kwa mchezo ambao ilikuwa inaucheza, tukiangalia na mchezo ambao alikuwa anacheza Simba, kwa sababu Mashujaa kwanza tukiangalia aliziba njia zote za Simba, yani aliweza kudefense mpira japokuwa Simba alikuwa akitawala sana mpira, ila Mashujaa aliweza kutumia mbinu ambazo zinaweza kumfanya Simba asiweze kupata goli. Tukiangalia aliweza kumzingira, aliweza kuziba zile njia zote ambazo Simba alikuwa anaweza kuzitumia kuweza kupenyeza mpira na kuweza kupata bao. Au unaweza ukasemaje Faraja kwa
Kwa upande wa Simba tunaona kwamba mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo mkubwa sana, kwamba Mashujaa walikuwa wameukamia sana mchezo. Tunaona kwamba walikuwa wakipanda na walikuwa hawavutiki kwenda kushambuliwa. Simba wana mchezo, kocha wa Simba ana mchezo wa kutamanisha wachezaji kwenda kushambulia, lakini walikuwa hawatamanishwi na Simba kufunguka kwenda kushambulia. Walikuwa wana defense, wanaziba njia zote, lakini tunaona kwamba katika kipindi cha kwanza Simba waliweza kupata nafasi, lakini hawakuitendea haki vizuri. Kwa hiyo
Labda hapo Faraja unaweza ukasema yani Mashujaa waliingia kama walivyomtoa Simba katika FA.
yani Mashujaa ni timu kubwa kwa sababu msimu huu ndio timu ya kwanza kuanza kumchafulia matokeo Black Stars. Aliweza kucheza naye na kuweza kutoa draw. Kwa hiyo ni timu kubwa ambayo hauwezi ukasema ni timu ndogo. Ni timu kubwa ambayo imezidi kuwa na ubora, na tunaona kwamba ule uwanja ambao Mashujaa wamecheza pale ni ngumu sana kutoka na matokeo ya magoli mengi katika mchezo ule. Lakini pongezi kwa Simba, wameweza kujitahidi kwa sababu sasa hivi wamepata advantage, wana uwezo wa sasa hivi wana target ya kuweza kumpita nani, Singida Black Star.
Kwa upande wa timu ya Simba Sports Club tuweze kusema kwamba kwa upande wa mechi ya jana kwamba ni ubora wao ndio upogo hivyo, hapana. Kwa upande wa mechi ya jana hawakuweza kuonyesha ubora kabisa, kwa sababu tuitazama timu ya Simba Sports Club haikuwa haishambulii kama ikicheza mfano na timu kama Young Africans au Azam FC. Kwa hiyo tunatazama jinsi gani timu ya Simba Sports Club ikiweza kukutana na hizi timu za kawaida sana inakuwa haichezi katika ule ubora wake, na ndio kitu ambacho kinaweza kuwagharimu. Ni kama timu ya Young Africans ilikuwa ikikutana timu kama Ihefu ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuifunga, na mnafikia kwamba lakini ikikutana timu kama Simba Sports Club inaweza kuifunga. Kwa hiyo Katika mpira unatakiwa kwamba hata kama timu hiyo namna gani unatakiwa ucheze katika kiwango chako, usishuke wala usipande, maana mechi ingeisha mfano ni bila bila, ingekuwa tayari kashachafuliwa matokeo. Kwa hiyo kwa upande wa mechi ya jana tunasema kwamba ilikuwa ni kama bahati, kwa maana tukitazama dakika za nyongeza zilikuwa zimeisha.
Kwa leo tutakuwa kuna dabi wanaita Mzizima Dabi, Yanga dhidi ya Azam. Ni mechi ambayo inasubiriwa na watu wengi kutazamwa kwa itakuwa ni mechi ya namna gani. Tuanze kwa kuitazama mechi hii nje ya uwanja. Nani anaonekana ana advantage zaidi ya kushinda tukianza kwa kuangazia eneo zima la nje ya uwanja?
Mwenye advantage kubwa tunamjua ni Yanga ambaye hajapoteza hata mechi moja na michezo yote hajafungwa goli hata moja. Kwa hiyo ana advantage kubwa ya kushinda mchezo.
Kwa tunatazama hapo itakuwa ni ushindani kati ya pande ya ushambuliaji wa Young Africans na pia pande ya ushambuliaji wa Azam FC. Kwa hiyo inaonyesha namna gani katika hii mechi itakuwa magoli sana, yani tuseme shoot ambayo inaenda on target itakuwa ni nyingi sana kuliko hata tuseme off target. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani timu ya Young Africans na pia timu ya Azam FC wakiweza kukutana lazima kuna matokeo mawili, kuna draw au timu ya Young Africans kufungwa. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba timu ya Young Africans hatuwezi kuwapa advantage kubwa za kuweza kushinda kutokana na vile wakiweza kukutana nao mara nyingi, michezo mingi wanatoka draw. Kwa upande wa Azam kushinda waga ni mara chache sana.
Lakini